Jonas Mkude dhidi ya Richard Ofori atoa mikwaju ya penalty. Mkude amecheza, Richard Ofori penalty ya kwanza ameicheza. Jonas Gerald Mkude kosa penalty, Richard Ofori ikiwa ameicheza licha ya penalty kuonekana kuwa na nguvu kwelikweli, lakini ameicheza kwa umakini kwelikweli, kama alimuonyesha kabisa namna ambavyo alikuwa amekaa sehemu ambako anaenda kupiga. Linda lango mzoefu kwelikweli na wasifu wa hali ya juu Richard Ofori. Deon Hotto Kavenji, nyota kutokea Namibia, uso kwa uso na Aishi Salum Manula. Majaribio yake kadhaa yalishia katika mikono ya Manula. Hili litakuwa vipi? Subiri na kushuhudia. Deon Hotto Kavenji, Manula amecheza lakini mpira umeingia ndani. Anajilaumu kwelikweli kwa kukosa mpira. Deon Hotto Kavenji, mikono yake haikuwa na nguvu ya kutosha kuzuia mpira. Alikaa katikati lakini ameshindwa kuicheza mpira, lakini mpira umeenda ndani. Salum Manula akiwa ameruhusu bao, anashangilia kweli kweli. Innocent Sekule Maela. Shomari Kapombe naye anaenda kuweka mpira ili kufanya jaribio la kupiga penalty, naye pia kwa upande wake weka vizuri mpira katika eneo la kupiga. Richard Ofori anasema you again, na wewe tena, huku akimuonyesha mkono kwamba ni wewe tena. Alipiga penalty uwanja wa Taifa dakika ya 68 kupata ushindi Simba. Anasema you again, wewe tena uliyepiga penalty siku ile. Hapa tena uso kwa uso na Richard Ofori. Ameomba Shomari Kapombe, 1 2 3, akiwa anamsoma vyema. Kapombe ameweka kambani, amesema yes, ni mimi tena, ndio ni mimi tena, niweka kambani katika dimba la Mkapa, ni mimi tena, nimeweka kambani hapa hapa katika ardhi ya nyumbani kwako katikati. Shomari Kapombe alipeleka mpira akiwa ameenda pembeni kabisa. Richard Ofori ukiangalia mpira ukiwa umeenda katika nyavu. Shomari Kapombe, Richard Ofori alikuwa anamwambia you again, ni wewe tena, tutaonana hapa. Mara baada ya kufunga bao, Kapombe naye amesema ndio, ni mimi tena. Bernard Kamile, mwamuzi wa kati, amesema subiri kwanza, maelekezo yatakuwa yanatolewa, lakini tayari Aishi Salum Manula ni yeye dhidi ya Gabadinho Mhango, majirani hawa, mmoja kutoka Malawi, mmoja kutoka Tanzania. Tuone itakuwa vipi. Gabadinho Mhango, utulivu mkubwa, Manula akiwa anamtishia vile vile. Gabadinho Mhango weka kambani penalti kwa utimamu mkubwa kweli kweli. Afrika nzima inaangalia, dunia nzima inaangalia kombe la shirikisho bara la Afrika, miamba miwili ikiwa inaanoana hapa, Simba dhidi ya OLANDO PIRATES. Penalti ni 2-1. Gabadinho Mhango apeana mkono na wenzake, kile ambacho amekifanya Richard Ofori anatisha kwelikweli katika lango, umbo lake, wasifu wake, uzoefu mkubwa. Enoch Inonga Baka, nyota wa zamani wa DC Motema Pembe, yeye uso kwa uso na Richard Ofori.
Navuta pumzi Enoch Inonga Baka, tulivu mkubwa kuangalia mpira utapigwa wapi. Inonga amepaisha mpira, umekula nguzo na kwenda nje. Enoch Inonga Baka, mpira umekula nguzo na kwenda nje. Enoch Inonga Baka piga mpira juu, kaenda kula nguzo na kwenda nje, ikiwa ni shangwe kwa upande wa Orlando. Itakuwa ni kazi ngumu kwelikweli kwa Simba hivi sasa. Mlima mkubwa kuupanda, mlima mkubwa kuvuka. Aishi Manula kwa kujiamini katika lango. Mabasa ndiye anaenda kupiga mpira ule. Mabasa hata hajatokea mbali, penalti huwa ni mbaya kweli kweli hizi. Mabasa weka kambani, weka kambani. Kazi ngumu kwa Simba, hatua ya robo fainali. Aishi Manula licha ya kusafiri kufuata mpira lakini hakuweza kuiona penati ya Sefogaso Mabasa. Ghost ama mizimu wanashangilia kwelikweli, jina la utani la mashabiki wa OLANDO PIRATES. Kwenda kupiga penalti Simba, Meddie Kagere weka mpira Richard Ofori, nalalamika kwelikweli. Meddie Kagere akiwa uso kwa uso na Richard Ofori. Mwamuzi amepuliza kipenga. Meddie Kagere utulivu mkubwa naye vile vile anaangalia wapi ataupeleka mpira. Medi weka kambani, anaenda kumlalamikia mwamuzi, mpira umeenda kambani. Meddie Kagere akiwa anamwangalia Richard Ofori piaka kweli kweli, na anamwambia tulieni, soma hapa namba ni Meddie Kagere MK14, nguvu ya mamba kumai. Aishi Manula akiruhusu penalti, watakuwa wamefuzu OLANDO PIRATES. Mwamuzi anaenda kumkumbusha kwamba hii penalti yako ni ya maamuzi. Kabelo Dlamini mguu wa kushoto, ikiwa kwa umakini yuko pale. Kabelo Dlamini amebeba hatma ya Buccaneers Maharamia OLANDO PIRATES, yeye na Aishi Manula. Kabelo amecheza Aishi Manula, Aishi Salum Manula ameicheza penalti ya Kabelo Dlamini. Mkeka bado unapumua, mkeka bado unapumua. Aishi Manula ameicheza vyema penalti ya Kabelo Dlamini. Ilionekana kama mkeka unataka kuchanika, lakini hivi sasa mkeka bado unapumua. Linda lango Aishi Salum Manula yuko hapo, lakini Simba wakikosa hii sasa nao wanatoka. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior amebeba hatma ya wanasimba. Hii ni kufa au kupona. Anatetemeka Enoch Inonga Baka. Angalia sehemu aliyosimama Mohamed Hussein Tshabalala, si mbali sana, kujiamini kwa hali ya juu. Tshabalala Mohamed Hussein weka kambani kwa uzuri penati na anawaamsha mashabiki. Angalia namna alivyopiga kwa kujiamini, Shabalala, penalty ikaenda juu kabisa, gusa nyavu umakini kabisa Hamid Hussein Zimbwe Junior. Richard Ofori alikuwa anauliza ni wewe au mimi, nani anaenda kupiga penalty? Sasa ni mlinda lango dhidi ya mlinda lango, Richard Ofori dhidi ya Aishi Manula. Akifunga ameenda, akikosa ngoma inaelekea penalty moja moja tena. Richard Ofori, mlinda lango kutoka nchini Ghana, anamvizia Manula. Ofori! OLANDO PIRATES hatimaye wanaingia katika hatua ya nusu fainali. OLANDO PIRATES wanaingia katika hatua ya nusu fainali. Ushindi wa mikwaju ya penalti 4-3 unawapeleka OLANDO PIRATES katika hatua ya nusu fainali. Inakuwa ni kwaheri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Inakuwa ni kwaheri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kazi kubwa ameifanya OLANDO PIRATES, kazi kubwa ameifanya Simba, lakini wanaofuzu ni OLANDO PIRATES. Simba wakiaga michuano, safari yao ikiwa imeishia hapo. Mambo yametamatika hivyo. Asante kwako wewe ambaye ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa napofika tamati ya matangazo haya. Mimi ni Petro Mzigu, nikutakie wakati mwema. Kwaheri.